La kwanza, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ya mkutano huu, na la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa mbunge wenu kwa takriban miaka 10. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, twendeni tukampigie kura kwa wingi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sababu ziko zaidi ya milioni 1 ya kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameibadilisha Dodoma, ameijenga Dodoma, ameing'arisha Dodoma. Twendeni tukamlipe hisani kwa kupiga kura nyingi sana tarehe 29. La pili, namwombea kura kaka yangu, ndugu yangu Pasco Inyasi Chinyele, niwaombe na mkabidhi kwenu, mumpe ushirikiano, mumpigie kura nyingi za kutosha, na nina hakika atafanya vizuri kuliko mimi. Mpeni kura nyingi za ndio aende kutuongoza Dodoma mjini. Lakini pia naombea kura madiwani, naombea kura madiwani wote, mwapigie kura kwa wingi ili kwa pamoja tukafanye kazi ya kuwaletea maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya muda naomba nimalize kwa jambo moja kubwa. Ni hoja ambayo imesemwa sana, najua mzee wangu Chinyele utakutana nayo, lakini naomba niiseme nieleweke vizuri. Changamoto ya maji. Ndugu zangu wana Dodoma, mwaka 2016 uwezo wa uzalishaji maji wa DUWASA ulikuwa ni lita milioni 67 kwa siku. Matumizi ya maji ya Dodoma yalikuwa ni lita milioni 47. Tulikuwa tuna ziada ya lita milioni 20, ndio maana hakukuwa na mgao wa maji. Baada ya maamuzi ya serikali kuhamia Dodoma, tumepata ongezeko la watu wengi na hivyo kupelekea vyanzo vyetu vya maji, visima vitano vilioko Mzakwe, kushindwa kuendana na kasi ya ukuaji wa jiji la Dodoma na hivyo kupelekea kuwepo kwa mgao. Hivi sasa mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma ni lita milioni 147.9. Uzalishaji wa maji ni lita milioni 79. Ndio maana kuna mgao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tulimuomba na ameitikia. Tulimuomba wakati tunasubiri mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria na mradi wa maji wa Bwawa Farkwa, tulimuomba Mheshimiwa Rais tuanze kuchimba visima virefu. Ndugu zangu wana Dodoma, tumechimba visima vitano Nzuguni vyenye kutoa maji zaidi ya lita milioni 7.8 kwa siku. Maji yale yatahudumia maeneo ya Nzuguni, Kisasa kwenda mpaka Mwangaza, Ihumwa, Njedengwa mpaka Dodoma Makulu, na mengine atakuja mpaka Mlimwa C. Hivi sasa tumepata fedha, DUWASA wameanza kulaza mabomba. Maji ya Mzakwe yatakayokuwa yanapaswa kwenda Nzuguni, Kisasa pamoja na Mlimwa C na Ipagala yatahamishwa moja moja kwenda kwenye tanki kubwa la Imagi, na pale yatarudi kwa ajili ya maeneo ya Maili Mbili, Chamwino, Chang'ombe, Nkuhungu, Mbwanga pamoja mpaka Kizota ili kutatua changamoto hii. CCM oye! Mama Samia hoye! Ndugu zangu, na jana Mheshimiwa Rais baada ya kusema kwenye kampeni zake katika visima vile vitano vya Mzakwe, jana tumeanza tena kuchimba Visima viwili vikubwa ambavyo vitakwenda chini mita zaidi ya 200 ili visaidie kutatua changamoto ya maji. Hivyo naamini ndugu zangu mtamuunga mkono Chinyere, mtampigia kura za ndio, aje asimamie haya na ayaendeleze haya. La mwisho ni maji taka. Tuna mradi wa kutoka Korea wa shilingi bilioni 150 wa kufumua mfumo wote wa maji taka kwenye kata 21. Ndugu zangu, tupo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi. Naamini muda sio mrefu kazi itaanza na mabomba yatafumuliwa, yatalazwa mapya, tuonekana na changamoto ya maji taka. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana Dodoma mjini, asanteni sana.